Naangalia ubora wa viwango wa ujenzi wa barabara pamoja na madaraja katika mradi wetu huu wa Outer Ring Roads hapa Dodoma, na nimejiridhisha kwamba viwango vyote vya materials ambavyo vinatakiwa kufuatwa vinafuatwa, na napenda kusisitiza tena kwamba tutaendelea kufuatilia viwango hivi kuhakikisha kwamba barabara mwishowe inadumu kutokana na thamani ya ilivyojengwa. Kwa kuwa mimi ni mhandisi na ambaye nilikuwa naangalia mambo haya materials, nitakuwa nafuatilia sana kusudi barabara iweze kudumu, na napenda kutoa wasiwasi wananchi kuhusu hali yoyote ile ambayo inajaribu kuelezwa kwamba hakuna viwango vinafuatwa. Viwango vinafuatwa na tunatumia hata maabara zingine za taasisi zingine nchini, kwa mfano TBS au pale inapobidi tunatumia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhakikisha kwamba viwango vya chuma, viwango vya udongo au viwango vya changarawe zinazotumika katika ujenzi wa barabara vinafanywa kama tunavyotegemea. Kwa hiyo hilo lazima niwaambie ndugu wanahabari na wananchi kwa ujumla kwamba barabara hii tunaifuatilia na tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba tunapata ubora tunaohitaji na kwa kiwango cha pesa ambacho tumekiweka. Pale ambapo tunabaini kwamba kifaa kilicholetwa katika ujenzi kiko nje ya kiwango, huwa tunatoa rejection order. Hiyo rejection order na kuondoa hiyo material site haraka iwezekanavyo. Kwa mfano ilishawahi kutokea huko nyuma, kuna rejection order kwa consignment iliyoletwa hapa mapema kabisa na iliyotolewa site. Kwa hiyo hilo lazima tulitambue kwamba tunafanya rejection order kutokana na viwango kuwa duni, na pale vinavyokubalika kuna kitu tunakiita acceptance criteria, kuna standards ambazo zipo zimewekwa. Kwa mfano za chuma, chuma ambacho ni high yield steel kinatakiwa kiwe kina 410 megapascal au unasema kilonewton per square millimeter. Hiyo ni muhimu sana kwamba viwango hivyo vinafikiwa, na tumehakikisha kwamba pale ambapo kuna matatizo sisi tulikuwa tuko mstari wa mbele na tunaondoa hayo matatizo haraka iwezekanavyo. Mradi huu utakamilika mwezi Disemba mwaka ujao. Kwa hiyo kumbuke hilo kwamba, lakini tuombe tu kwamba kusiwe tu na hali mbaya ya hewa au kusiwe na mazingira yoyote. Maana kuendesha miradi au kusimamia miradi sio kitu rahisi, ila kwa umuhimu wa mradi huu mpaka ikifika mwezi Disemba mwaka ujao tutakuwa tumefika mwishoni tamati.
Tumeshawahi kurudisha vifaa. Kuna nondo zilikuja hapa, ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka huu, tani 120 zilivyofika hapa, badala ya kuziangalia sisi wenyewe tukaona kwamba hazifai, tukazipeleka TBS ili kuthibitisha, na TBS wakathibitisha kwamba hizo nondo hazifai, hazijakizi ubora viwango ambavyo vimetakiwa. Baada ya hapo hapo tu kupata yale majibu, tulimwandikia mkandarasi aziondoe hizo nondo hapa site haraka, na ili kudhibiti hizo nondo zilihamishwa kutoka kwa mkandarasi na zikaletwa hapa kwenye kampi ya engineer ili kuwe zisitumike kwa namna yoyote. Baada ya hapo mkandarasi akaja akaziondoa zile nondo. Kwa hiyo nondo zote ambazo sasa hivi zipo au zimeendelea kuja zimepimwa na zimethibitishwa kwamba zinafaa na ndio maana zinaendelea kutumika.
Mradi wetu unaendelea vizuri kwa sasa. Hapa tuliposimama ni kilomita 32 ambapo kuna mkondo mkubwa wa maji. Kutakuwa na maboksi makubwa kama mliona haya tuliposimama hapa 7, ambapo manne yameshakamilika, bado matatu Ambapo matatu kati ya hayo matatu ni hili hapa tupo na ambayo tumesimama, mawili yatakuwa kwenye progress. Na box kama hili mnavyoliona linachukua kati ya mwezi mmoja mpaka mmoja na nusu kulingana na activities zinavyoenda hadi kukamilika. Hapa tuna expect katikati ya Oktoba tumalize hizi structures zote katika hili eneo. Mradi wetu una jumla mabox kama makubwa 33. Mpaka sasa 25 yameshakamilika. Tunaendelea na process nyingine ya kumalizia yaliyobakia. Ubora wetu unategemea sana na vifaa ambavyo vipo vya kuchekia ubora. Kwa mfano tuliposimama, unaona box letu lina nondo 25, diameter 16. Ili zije site lazima consultant acheki kupitia vipimo vyetu, vikishakubalika ndio tunaruhusiwa kama contractor kuleta site kwa ajili ya kujengea.